Yule mama anaongoza mandugu zetu wa nchi ya Tanzania na mshangaa mpaka sasa na mshangaa. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
By the way, Tanzania mko na shida na mko na safari. Yule mama Samia Suluhu hajawahi fanya kampeni ya kuchukua urais. Yeye alipata ng'ombe ameuawa, akaanza kukula, hajawahi chinja. Bunge power.
Power.
So amezoea vya kuchinja, amezoea vya kukufa, apendi, hajawahi chinja, asikie raha ya kuchinja, asikie utamu ya kuchinja. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Jana nimeona hata bunge la Tanzania nimeshangaa sana. Yaani bunge la Tanzania mumechanganyikiwa mpaka mumeanza kuweka hoja za kujadili vijana sio wa Kenya, vijana wa Kenya. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Nataka niwaambie, just imagine, ni mwanafunzi mmoja, mwanafunzi wa Kenya alihack system ya Tanzania yote. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mwanafunzi mmoja wa Kenya, mwanafunzi sio mwalimu, mwanafunzi huko wa shule alihack system akasimamisha keke Tanzania kwa standstill. Bunge power.
Power.
Hebu sasa tuseme sasa ni kama mimi niende kwa ofisi nikae kwa kompyuta nifinye China Tanzania, niende State House, niende jeshi la polisi, niende kama mwanafunzi ndiye alifanya sa Tanzania ikasimama. Sasa mtu mzima kama mimi sembuse mimi niende huko niamue kusimamisha Tanzania.
Sembuse wewe.
Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Niliwaambia Watanzania shida yenu ni masomo, mko chini. Namba 2, bunge power, bunge power.
Power. Power.
Namba 2 ya Tanzania, hata mwelewi katiba yenu, right zake, vipengele vyake, vile inafanya kazi, haujui uhuru wako umefikia wapi, munaogopa mumama. Bunge power.
Power.
Mali nafika na kasirika, mumama, mumama, bunge power.
Power.
Eti mumama anawanyamazisha Tanzania, mumekimya. By the way, kuna mbunge mmoja niliona huko Tanzania jana, nikasema huyo mbunge hata amefaa kuwa rais. Bunge power.
Power.
By the way, mpige makofi, mpige makofi. Kuna mbunge wa Tanzania anaitwa Josephat Gwajima, anatoka katika jimbo la Kawe. Bunge power.
Power.
Ambaye tena ni askofu mkuu wa kanisa linaitwa Ufufuo na Uzima Tanzania. Bunge power.
Power.
Jana ndiye alisema, juzi akaita press, wanahabari, akaomba msamaha wa Kenya na akaongea kama mtu amesoma. Bunge power.
Power.
Ukimsikia vile ana conversation, anaongea ni mtu amesoma, na akiongea unasikia kweli mtu ameongea hapa. Bunge power.
Power.
Yule mwanaume anafaa kuwa rais. Yule mwanaume Josephat Gwajima wa Tanzania. Na wacha nitabiri. Bunge power.
Power.
Iko siku Josephat Gwajima atakuja kuwa rais wa Kenya, rais wa Tanzania, mupende msipende. Bunge power.
Power.
Iko siku Josephat Gwajima atakuja kuwa rais wa Tanzania, mupende msipende. Bunge power.
Power.
Niliposikia akisema aliongea mambo yenye nafaa rais aongee, lakini rais mwenyewe ni rais mwenye hatambui, hajui hata kiti chake amekalia hajui ni ya nini, kwa sababu hakutafuta kura pigiwe, ni kwa sababu ya Magufuli the late, marehemu hayati alipokufa akamwachia kiti, hajui jinsi kiti kinatafutwa.
Elewi.
Bunge power.
Power.
Mpaka hajui kampeni, anafikiria kampeni ni kushika mwenye anakuwa kwa Kiswahili inaitwaje? Opposition kwa Kiswahili.
Pinzani.
Mkuu wa upinzani. Sasa Mama Suluhu Hassan anafikiria ati kura ama kampeni ni kuenda na kushika mwenye amesimamia upinzani. Bunge power.
Power.
Ule ni ujinga wali ya juu by the way, na mfulia kofia yule Gwajima wa kutoka jimbo la Kawe. Kama mwanafunzi mmoja wa Kenya anaweza simamisha system mzima ya Tanzania mpaka isimame, je, mtu mzima kama mimi niamulie Tanzania, nitasimamisha kila kitu mpaka kwenda choo, mpaka choo hamtaenda. Bunge power, bunge power.
Power. Power.
So Watanzania.
Wacha mimi nashindwa sana eti bunge la Tanzania limeacha kuongea mambo ya Tanzania, linaweka hoja ya kujadili vijana wa Kenya, vijana Gen Z wa Kenya. Gen Z wa Tanzania mko wapi jameni? Bunge power.
Power.
Ma Gen Z wa Tanzania mupo? Kama muko mmefanya nini? Bunge power.
Power.
Wacha niwape mwelekeo. Niwape nisiwape?
Tupe.
Niwape nisiwape? Yule rais wa Tanzania Mama Hassan Suluhu ni mtu mwenye ana akili, hajielewi, ana mbele wala nyuma. Bunge power.
Power.
So inakuwaje eti wabunge wanaume muko ndani ya bunge ya Tanzania, mwanaume mwenzio amekamatwa ako ndani ya jela ambaye ako na ukombozi wa Tanzania. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Enda mujifikirie tena, mujifikirie, mujiweke katika ratili, muamue kitu, yule mwanaume atoke huko kwanza, maana mwezi wa 10 mtafanya election, mtafanya kupiga kura, alafu mwenye mpinzani wanapinzana na Mama Hassan Suluhu ako ndani ya jela. Jameni, piga hesabu kubwa sana. Bunge power.
Power.
Nitoke huko nikuje Kenya. Hashtag
Tanta.
hashtag.
Tanta.